Nimeongozana na viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, akiwepo Rasi, akiwepo Mambo Sasa, kamanda kanda maalum, lakini pia wakiwepo na wataalamu wetu wa ujenzi wanaosimamia mambo ya ujenzi katika ngazi ya mkoa. Tumekuja katika wilaya ya Ubungo na kama unavyomuona mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Ubungo na mkurugenzi mwenye mradi huu, ikiwa ni ahadi ya kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miradi yote ambayo Rais Magufuli aliahidi kwenye ilani 2015 2020, lakini kwenye hotuba zake na maelekezo yote aliyoyatoa kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linasonga mbele. Aidha alitoa ndani ya mkoa wetu au nje ya mkoa. Madam Rais amesema, basi sisi kazi yetu ni kutekeleza. Mradi tumeuona unaendelea vizuri, na kama isingelikuwa mvua, na uhakika wangekuwa wamepiga hatua kubwa zaidi. Na niwape taarifa tu kwamba hata wakati corona inatikisa dunia, inatikisa Afrika, na vyombo vya habari nyinyi mkichukua headline juu ya Tanzania kuingia kwenye ugonjwa wa corona, mradi huu haukusimama kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Waliendelea kuchapa kazi, na haya ndio matokeo tunayoona kwamba tumefika 70%. Changamoto iliyokuwepo kubwa ni ya mvua, lakini hii ni stendi ya mfano na aina yake ambayo matumaini yetu ya kwamba bara la Afrika watakuja kujionea wenyewe, na nyinyi waandishi wa habari mmeona. Na kizuri, Uswahili wanasema kizuri kinajiuza chenyewe. Hata sababu ya kusema kwamba hii ni stendi bora kuliko ya mkoa fulani, lakini nyinyi wenyewe mna uhakika ya kwamba hakuna mfano wa stendi zaidi ya hii tuliokuwa nayo. Uwezo wake wa mabasi ni zaidi ya 700 na magari madogo madogo zaidi ya 280. Na huku nje wataendelea kwenye fezi ya pili kuhakikisha kwamba kuna parking ya magari yasiyopungua 1000. Na unaona kuna parking ya chini, kuna parking ya juu. Lakini kama ambavyo umeona hapa, unaweza ukafikiri tu ni mabasi yanakaa juu, lakini chini pia kuna magari mengine. Hii kutokana na maumbile ya mji wetu ndivyo ambavyo ilazimika mainjinia wetu kutengeneza ili kutokupoteza gharama ya kufanya backfilling na mwisho wa siku wakakosa fursa ya kuendeleza matumizi mazuri ya kiwanja. Kwa hiyo mimi nazidi kuwapongeza mkandarasi, nampongeza mkurugenzi kwa usimamizi, na lengo letu kwa kweli spidi iendelee kuongezeka zaidi ili Dr. Magufuli tumkabidhi mradi wake aliyotukabidhi, tumsaidie kusimamia kwa wakati. Wananchi wa Ubungo ambao wako kwenye haya maeneo, ni fursa imejitokeza. Tunategemea mabadiliko yatakuwa makubwa zaidi ya haya maeneo, ikiwa pamoja na watu ambao watanunua viwanja kwenu vikiwa vimepanda bei kwa sababu ya kuona fursa ya kiuchumi iliyoko maeneo haya. Kama alivyosema mkurugenzi, maeneo ya wamachinga, maeneo ya mamalishe, babalishe na yenyewe yamezingatiwa. Lakini kwa kuongezea hapo, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, kama mtakumbuka, alivyokutana na wafanyabiashara wadogo wadogo, wakamwambia wanahitaji kuwa na eneo baada ya kutakiwa kupisha kwenye eneo kuu la barabara ya ujenzi wa TANROADS ili wapatiwe maeneo yao. Mkuu wa wilaya ameshanipa taarifa kwamba eneo lipo na linajengwa na kabla ya mwezi wa 7 litakuwa limeshakamilika. Na kwa kweli eneo limetafutwa karibu na stendi ili kuhakikisha kwamba abiria ana nafasi ya kununua na kuingia kwenye basi au kwenye daladala, anaondoka na mzigo wake na kumfanya mfanyabiashara huyu mdogo awe na uhakika wa kupata wateja. Tumeona sio vyema kumchukua mfanyabiashara mdogo kumpeleka nje ya mji, unamtoa katikati ya wateja wake na matokeo yake anajikuta biashara haifanyi, anarudi barabarani, ambao ni hatari zaidi kwa usalama wa kwake.